Kwa jina naitwa Mzee Hamisi Mgeja. Mimi niko mkoa wa Shinyanga, niko Kahama na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni mmoja wa wazee sasa ndani ya chama, lakini pia nimehudumu nafasi mbalimbali katika nchi hii. Kwa mfano, nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Shinyanga. Pia nimehudumu nafasi mbalimbali za kitaifa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Niseme tu kwamba wote tumepata taarifa kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya uteuzi wa kupata katibu mkuu mpya ambaye ni Comrade Emmanuel Nchimbi. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini nipongeze halmashauri kuu na imani kwamba wamefanya chaguo sahihi, kwa sababu kwa nini nasema sahihi? Kwamba wamepata mtu ambaye anakijua chama, amekulia ndani ya chama, amelelewa ndani ya chama. Chama kilikuwa na utaratibu huko nyuma wakati wa Mwalimu Nyerere wa kuandaa viongozi. Tumeona kama kina Mheshimiwa Jakaya Kikwete waliandaliwa na chama. Tumeona kama wakina Mheshimiwa Kinana, kina Mheshimiwa Lowassa, kina Kapteni Mkuchika, Jack Mwambi na wengine wengi tu wako walioandaliwa. Na ndugu Emmanuel Nchimbi ni kijana aliyeandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri mimi nimepata bahati ya kufanya kazi na yeye wakati nikiwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana Taifa. Mimi pamoja na kina Mongela tukiwa kina Ole Sendeka, yeye akiwa mwenyekiti wetu, kina Makala hawa. Namjua sana uwezo wake, misimamo yake, na mtu ambaye hataki kupindisha maneno. Ni mtu mkweli, muwazi, lakini anapenda ushirikishwaji. Ni mtu ambaye anapigania haki. Kwa hiyo kupata viongozi watendaji kama kina Emmanuel Nchimbi, mimi na imani chama kimefanya chaguo sahihi.
Kwamba tuko kwenye harakati za kuelekea uchaguzi wenye viti wa mitaa, vitongoji 24 na 25, madiwani, wabunge na rais. Ataweza kutafuna mfupa huu ambao anakutana nao?
Hakuna mwaka uliokuwa rahisi. Kila vipindi vinapofika wakati wa uchaguzi vinakuwa ni vipindi vigumu. Sasa na wajibu wa chama ni kupanga safu. Ndio maana kwa upande mwingine mama yetu Samia Suluhu ndio kocha ndani ya chama. Kwa hiyo anaona nani aweke striker, nani aweke beki, nani aweke akae benchi, nani aingie. Kwa hiyo hii ndio mikakati ya kupanga timu, na nafikiri itakuwa ni timu ya ushindi. Kwa hiyo kulingana na uzoefu wake wa kiuongozi, kama nimesema, amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Taifa, amekuwa DC, amekuwa waziri, amekuwa balozi. Kwa hiyo kwa nyanja zote hizo amekuwa mbunge, kila sekta anaijua. Kwa hiyo unapopita maeneo mbalimbali katika utumishi wako, unakuwa na nafasi ya kuweza kuyatatua matatizo hayo. Kikubwa ninachoomba wanachama wenzangu wa CCM, tumpe ushirikiano. Tumpe ushirikiano kwa sababu najua tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mwakani tuna uchaguzi wa wabunge wetu wa majimbo na uchaguzi wa rais. Kikubwa tufanye kazi ya kushikamana. Unajua moja linalochangia saa ingine kutugawa sana pale watu wanapo Ingilia maeneo bila wakati. Unaona ukuta watu labda sasa hivi wameshaanza kujipanga kwenye nafasi ya udiwani, kwenye nafasi ya ubunge. Sasa waliopo sasa badala ya kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi, wanaotumia saa ingine muda mwingi sana na wao kujihami kwamba kila nikiangalia nyuma kunaona labda mzee MGEJA ananyemelea nyemelea. Sasa fikira za kuwatumikia wananchi zinapotea. Kwa hiyo na zikipotea, mnachokiathiri ni chama. Chama wananchi walivyokipa dhamana na wanatarajia yale waliowachagua kupitia ilani imetekelezwaje na mambo mengine yanaonekana. Lakini sasa ndio anachosema kwamba kazi iliyopo tumpe ushirikiano Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu, wakishirikiana na sekretariat yake. Kwa umoja ni nguvu.